Asante sana, asante sana. Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Raisi kutoka 2022 mpaka 2032. Karibu sana hapa Murang'a County. The leadership of the church led by our bishops, tumefurahi sana na tumeshukuru sana kwa kuwa hapa. The church priests, Reverend Amon, viongozi wote tukiongozwa na waziri wetu CS Alice na shirika othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. God is good and all the time. Tuko na wanafunzi wa Githumu High School. Wanafunzi, God is good and all the time. Sasa mnaongea mpaka rais anajua mko hapa, ili angalia maneno yenu na ipange vizuri. Your Excellency, we are happy. Your Excellency, we are happy. Umekuja hapa kutembea kaunti ya Murang'a. Unajua, kama nimeketi hapa nimeona simu ya gavana wa Nakuru County, Governor Susan Kihika. Nilikuwa nafikiria ananiuliza njia ya kuja hapa, lakini gavana ameniuliza, nyinyi viongozi wa Murang'a mnafikiria mtateka nyara rais kila wakati yuko Murang'a? Nikamwambia rais anapenda mapenzi, mahali anaonyeshwa mapenzi ni Murang'a. Ni Murang'a ama si Murang'a? Unajua rais, umeniambia tusiongee siasa, nikakwambia sitaongea siasa, lakini gavana 049 akiwa pale ni ameuliza rais ni fire si fire, rais ni noma si noma. Hata mimi kama mama county nataka kusema rais ni fire na rais ni noma. Welcome so much. We are happy that you have come to join us and this is a very good day. We are happy that umekuja kutembea na sisi kwa mjengo wa kanisa. Unajua wakati tulikuwa pale holding room, one of the engineers alisema wamejenga for 10 years na wanatarajia kujenga for another 10 years. Nikajua huyu hajui baba taifa yuko area. Sasa hiyo miaka 10 itapungua. Nyumba ya baba ina mambo mingi kabisa. Huyu rais ni fire, kila mahali anaenda anatenda mema. Sasa amekuja kwa kanisa ya AIC na ni mshirika wa AIC. So sisi tunajua cathedral ya AIC itaisha. Mabishop mugakiuga ameni nigetha agakĩigua mabishop mukauga ameni. Sasa sisi tunajua cathedral inaisha. Sasa sisi tukikuona hapa baba taifa tunajua cathedral imeisha. Na sasa ukiangalia hii site ni Waziri Alice, ukiangalia hapa ni mimi, ukiangalia hapa ni Sabina, ukiangalia hapa ni Veronica. Hapa utaweza kuepuka, cathedral itaisha. Sisi tunataka kushukuru. Watu wakiuliza kanisa itajengwa na kina nani, sisi tunasema kanisa itajengwa na rais. Kanisa itajengwa na kina nani? Kanisa itajengwa na kina nani? So it's such a privilege that this church, kanisa itajengwa na rais. Iye e e e. Iye e e e. Hey. Kanisa inajengwa na nani? Kanisa inajengwa na nani? What a wonderful day. Kujengewa kanisa na rais si tu jambo la kawaida. So we are happy. Rais, before niongee mengi, leo tumekuja kusema asanti kwa Mwenyezi Mungu kwa ile mambo mingi ametutendea. Asanti sana viongozi wa kanisa for allowing us to come here and for giving us an opportunity to invest in the Lord's vineyard. We don't take it for granted. Your Excellency, 2 weeks ulikuwa hapa, one week ago you were here. Ukasema ulikuwa umekuja kutuangalilia barabara kutoka Kangare, Geshagine, Githumu all the way to Gacharage. Na because you are such a wonderful president, ukasema kutoka pale hiyo barabara ingie town, ikuje all the way to Githumu High School na ikuje iangalia mpaka hapa kwa polisi. Hau nĩ mbere kana ti mbere? Hau nĩ mbere kana ti mbere? Rais, ulifanya mambo mingi, umetufungulia soko huko Kangare, naona mpaka Chairlady amekuja hapa mbere wa Ashioline twakuona karibu hapa, na ile mambo yote rais alisema anatenda.
Tukushukuru Rais, umetuangalilia soko, tuko na soko Ng'araria, tuko na soko Kabati, tuko na miradi mingi unafanya. Mimi sitataja yote, lakini there are some personal things that you have done to our people and will never take them for granted. Kuna wakati watu wa hapa walikuwa na ajali ya barabara, Magethie Kikope, 14 people from this ward wakaaga kwa barabara, and I'm sure their relatives here. Yuko wapi? Eku ako pale, rais. That gentleman amesema asimame tena. That gentleman, there are 14 family members perished in a road accident. Ulitutuma hapa na First Lady. Go tell the First Lady that we are so grateful. And on top of that, ukatuma Waziri Alice, ukamwongeza milioni 2 akuje ongeze hizo familia juu all the family members perished. Tunataka kusema asante. Unajua rais, kuna familia ingine tu ya hapa, five members waliaga juu ya road accident. Again hiyo ukatutuma na Mheshimiwa Sabina na tukawapelekea 2 million. What a wonderful president you are. Unajua rais, kuna siku ulinipigia ukaniambia Wamafosho, nimeona hata wewe umetoka mashinani, ukaniambia unipange, nikakwambia vile utanipanga unisaidie na bodaboda, nisaidie watu wa hapa. One of the ladies who benefited with the bodaboda ako hapa na ako na mtoto yuko na cerebral palsy. Raisi, what an amazing president. Unajua ndio ule mama Rais, huyo mama alikuwa anaomba tu pesa ya kuwa anapeleka mtoto hospitali. Ile pikipiki ulinipea na ulinipea 40 pikipiki, nikampea moja, and I want to say thank you. You know, Your Excellency, in the ingredient ama in the recipe ya kupika hii Kenya, watu wanaangalianga ile mambo kubwa kubwa ya barabara, lakini kuna hii chumvi, mambo kidogo inageuza maisha ya watu. Kuna msichana mwingine wa hapa. There is a lady called Jennifer Wanja Wageturo. Ako wapi Jennifer Wanja? Raisi, I want you to see that girl. Huyo msichana alichomeka akiwa msichana mdogo. She's only 17 years. That lady, even one of her hands were amputated. Wewe ile pikipiki ulinipea, nilikuja nikapea yule msichana. So mimi nikikuja kuomba rais, unaona wale watu tunaguza nyoyo zao. That lady really cried akaniambia she has never gotten an opportunity to be appreciated by anybody. The other two gentlemen hapa, they are not even mentally stable. Umenipea hizo pikipiki, nimekuja nikawapea. I want to tell you thank you, Your Excellency. Hiyo ni kama chumvi, hata upike mlo ikuwe tamu aje, bila chumvi haina utamu. These are the small things that you do, the small things that harness our relationship. Kwa urafiki wetu na wewe, unanipea vitu ninaletea watu wa hapa. Hata tukisema asanti juu ya maendeleo, we want to say thank you because you are a very philanthropic president. Wewe kukufikia ni rahisi, na zile vitu kidogo kidogo mi kuja na kwambia, unanichekeleanga, unaniambia Wamafosho ni sawa, hiyo utafanya, na ni kweli huo unafanya. Wamafosho ni wa mabins, ili wa mabins. Your Excellency, you have done a lot for us. Today we want to say thank you. We have a cooler for this ward. Ruchu Dairy Cooperative, unawapea cooler ya 2000 liters. Tuko na cooler ya Gaichanjiru Dairy Cooperative, unawapea. Tuko na vitu mingi umetupea. Waziri ataongea mabarabara tukiongozwa na chairman wa KeRRA. Kwanza huyu chairman wa hapa Kandara constituency. You have given us this great chairman wa KeRRA. Gũkũ Kandara barabara ciraira ta nding'oing'o. Ekĩrĩte barabara nyingĩ mũthuri ũyũ, no ũgĩkĩra ũkaririkanaga kũingĩria kangari. You are such a wonderful man. Raisi, tuko na msichana hapa anaitwa Stella Nyambura, a very young lady. Where is Stella? Kamekaa nyuma sana. This lady is barely 27 years. Umekapea board uko National Museum. Wewe unaangalia mpaka maneno ya vijana, maneno ya Gen Z, and today we have come to say thank you. Your Excellency, like Ruth in the Bible, wherever you will go, I will go. Your people shall be my people, and your God shall be my God. Mimi nitakufuata. Ukienda hivi, mimi ninakufuata. Na hata sina bahati. Mama yangu yuko hapa. Where is my mother? Wacha mamangu na babangu na my sisters wasimame. Hawa rais waliniambia Waliniambia nyinyi wanasiasa mna mambo mingi. Nyinyi hata wewe hata ujaribu kutoka pande ya rais, sisi tunabaki huko ndani. So mimi hata nikitoka sina kwa kupotelelea. Familia wamenikataa, wamesema nikae hapo ndani, lakini mimi nitaendelea kukaa ndani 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 kabisa. So Your Excellency, sina mengi, but we have very many MCAs who have come to be with us.